Kwa hiyo naona mnafurahi furahi kabisa, mvua imenyesha.
Ya, kumwagilia tumwagilii, labda kama umepanda nani kama mchicha ndio unamwagilia kwa kuwa inakuwa bado hazijakamata.
Oh. Lakini uliwahi kuuliza kama kuna wengine wameshawahi kupanda hizo mbegu za maharagi hii ya huku zikamea?
Ila huku nilipanda mwaka jana.
Ziliota
Yaliota.
na yakapamba vizuri? Ni yale maharagi ambayo yana kamba?
Hayana kamba.
Hayana kamba. Oh, kwa hiyo hakuna hata haja ya kuweka nani kusimika miti.
Nani hii Kentucky ndio wanalima yale ya kamba, wanawakatia miti wanawaletea, alafu wanapanda.
Kentucky eh? Oh. Oh. Safi sana. Mm. Ni vizuri kabisa, kilimo ni kitu cha muhimu sana, kinatusaidia, tunakula mboga ambazo ziko fresh.
Yeah.
Na sijue mnaweka nani mbolea ya aina gani huko?
Mbolea.
Mm.
Tunaweka hii ya kawaida.
Ah, ile mbolea nzuri ambayo haina kemikali. Safi sana, hapo ni nzuri, kumbe ni mboga nzuri kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo hizi mboga ambazo unapanda hapa zote unakuwaga unatumia kula ama zingine unauza?
Nauza.
Eh, mwanamke, kumbe unajipatia hela.
Nauza. Tunaona kama majani ya maharage.
Eh,
Watu wananiambia tuuzie tuuze, nasema bado hajakuwa.
okay.
Yeah.
Sasa tuseme kama unavyokuwaga unakadiria, ukivuna mavuno yako yote, maharagwe, mahindi, sijue nini, unakuwaga unafikisha kama hela ya ngapi, kama dola ngapi? Ukivuna na ukiuzisha kabisa, ukipiga mahesabu yako.
Oh, mwaka huu sikuhesabu kweli, lakini niliuza kweli.
Oh, inakuwa vigumu kupiga mahesabu eh? Unauza na wewe unanunua vitu vingine.
Kuna kipindi nikichuma haya majani ya nani, nikipata kama kuna kipindi nauza 300.
Dola 300. Eh, ni hela nzuri.
Yeah.
Safi sana, hongera.
Nimejia pamoja, ni vizuri.
Ya, ni hela nzuri kabisa. Dola 300 sio mbaya. Na huku tena unapata chakula chako, unapata mboga mboga nzuri, unaziweka, zinakusaidia hata mpaka kipindi kingine.
Yaani unajinunulia unaenda kuuza.
Eh.
Hata wasisinani wanakuja kununua huku.
Oh, kumbe na mimi nitakuwa nakuja kununua huku. Wewe uniambie wakati gani mnakuwaga mnavuna?
Karibu sana.
Mnavunaga mwezi gani? Eh.
Kila siku tunavuna. Tunaona kama hivi. Nitakuwa mchicha ndio nimeupanda leo.
Eh.
Nataka umeanza kukua, nataka nipande pande.
Mhm.
Ikikuwa sasa ndio natafuta wateja.
Sasa kama leo hivi mimi nikipenda kununua kitu chochote unaweza ukaniuzia nini? Tuseme mboga za hizo za nani majani ya maharagwe, unaweza ukanichumia nusu sehemu
Leo
eh?
bado hayajakuwa.
Bado hayajakuwa. Tuseme labda baada ya wiki moja ama mbili utaanza kukatia katia majani kwenye maharagwe.
Wiki ijayo atakuwa yamenani sasa.
Oh. Kwa hiyo itabidi nikupe namba yangu ya simu na wewe unipe namba yako ya simu ili nitakuwa nakuulizia, eh bwana, umeshavuna, umeshaanza kuvuna?
Ya.
Maana mimi ni mpenzi sana wa mboga mboga, napenda mboga za majani sana.
Hata mimi nazipenda kweli.
Yeah.
Sasa simu nimeiacha nyumbani.
Ah, umeacha nyumbani na ujue namba.
Bwana wangu ndo sikumbuki kweli. Bwana wangu ataileta, alipeleka mtoto na mimi kazini.
Okay. Sawa, hakuna shida, hata siku nyingine tu.
Sawa.
Oh. Okay. Ngoja sasa nikusaidie na mimi.
Hivi ni vizuri.
Kikuta mwenzio analia, unalia.
Yeah.
Kikuta mwenzio analima na wewe unalima. Yeah. Ni kazi nzuri ya kilimo.
Yeah.
Sasa kwetu tulikuwa tunatipua kwanza. Eh.
Sasa hapa si walilima na mashine, majani yanawahi kuota. Na mimi pale nianza kuna nini?
Oh.
Hapa Nani hii nyanya ntore ndo nalima kwanza.
Oh. Niko vizuri.
Ni vizuri. Ni vizuri.
Hapa niko shambani. Marekani hapa niko shambani.
Tunatafuta maharage. Kuna
Tunapanda maharage.
wengine wakifika Marekani wanasema sikuja kulima.
Hapana.
Ni mazoezi.
Huo ni ujinga. Kwanza tena ni mazoezi makubwa. Hata matajiri wakubwa wana mashamba.
Sasa unaona kama wale na leo wazungu hawakuja sana. Unakuta mimi zamani nilikuwa nasema labda hawalimi.
Nimeshawaona wazungu pale. Oho. Zile zilikuwa zana za zamani.
Mwingine mzungu ndo alikuwa anatuambia tulikuwa
Na ndio maana nchi zetu haziendelei.
tunaenda kununua mahindi kwa aka anasema si unaona hata zile pizza na ni yale manani hii ni nini chips eti zinatoka kwa haya mahindi.
Ah. Chipsi zinatoka kwenye mahindi.
Wanatengeneza.
Chipsi si zinatengenezwa na viazi viringo.
Kuna vingine wana nani hii sirio kwanza, sirio ya sirio ilikuwa nimesahau mahindi.
Ah. Ya, sio inatengenezwa na mahindi. Hakuna kutoa majani.
Hakuna naenda
Kukunguta majani kama kwetu.
majani tutakungu nitana nini huwa narudia na kunguta nyuma.
Hamkunguti majani. Kama ni
Ah ah
hapana. Naona kama viatu viko vinaweka weka mimi.
Na wewe naye.
Ngoja nijibu. Leo ni siku ya shambani leo.
Shambani alafu tajua.
Watazamaji wangu mnaniona? Niko shamba. Nione niko Marekani leo. Dayton, Ohio. Nilikuwa mkulima huko nyumbani.
Ya ndo vizuri tunatafuta mboga ya kwetu.
Nimewahi kufanya kazi ya kulima. Nilijifunza. Nilikuwa nakwenda na mama yangu shambani. Tunalima
Ya ndo vizuri.
Aone ninavyopiga jembe. Sasa tunaenda shamba. Mara mkitoka tu shuleni tunaenda shamba wazee.
Ya. Ya.
Ama siku ambao hamna shule, naenda kumsaidia mama shamba.
Ndo
Ni chakula cha watu wote jamani.
ya.
Yeah. Hata na mimi mwaka kesho.
Utanani hii.
Yeah. Nitaomba kashamba kabisa.
Ya.
Mimi nakuja kufanya zangu mazoezi hapa.
Mazoezi.
Yeah. Kama niko nachukua vikubwa unaniambia.
Ah, sio ni vizuri tu.
Eh.
Mna watoto wangapi?
Mimi
Eh.
7.
Eh eh.
Yeah.
Wala huwezi ukajua.
Eti eh?
Lakini nao tisa.
Wewe umebarikiwa sana. Na wengi.
Na watu wa Amerika wapendagi kuzaa.
Mambo ya wazungu.
Ni hatari. Mwingine mama ndo alizaa mmoja kafunga.
Ah.
Sasa anasema wamfungue bilikataa. Anaanza kuuliza mlifanya aje?
Unakokota wachawi. Sasa Mungu akikujalia nini unaweza.
Ni hatari.
Yeah. Sawa, asante.
Asante sana na wewe asante sana.
Nashukuru sana. Haya.
Asante sana.
Nimemaliza kulima.
Viatu, chukua viatu.
Sawa. Hadi nimesahau viatu vyangu jamani.
Asante sana nashukuru.
Okay. Haya.
Siku nitakuwa na nani navuna uje kuchukua nani mzigo.
Yeah.